Pombe ndio itakwenda.
Chifu mmoja kutoka eneo la Ngatatiek, Kajiado ya Kati, amekuwa wa kwanza kufuzu kwa shahada ya usimamizi wa biashara na kuwa kielelezo chema katika jamii. Daniel Kupai amefuzu baada ya kusomea shahada hiyo kwa takriban miaka 5. Mwanahabari wetu Innocent Ogaro na taarifa hiyo kwa kina.
Wapemba wa lugha husema elimu ndiyo rasilimali pekee isiyofilisika. Licha ya umri wake wa zaidi ya miaka 50, Daniel Kupai ana kila sababu ya kutabasamu baada ya kufuzu na shahada kutoka chuo kikuu cha KAG East. Licha ya changamoto ya uviko 19 mwaka 2020, alifanikiwa kuendeleza masomo akiazimia kufikia kileleta cha ufanisi. Anakuwa mtu wa kwanza kufanikiwa kufanya hivyo tangu uhuru kwenye eneo hilo.
Nilisoma na najua kusoma mtu ukiwa mzee ilikuwa ni challenge kubwa, kwa sababu mimi ni kiongozi, ninaangaliwa na serikali na ninaangaliwa pia na wananchi, nitimize kazi yangu, pia majukumu pia nyumbani. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu nimeweza yote.
Anakuwa mtu wa kwanza kufanikiwa kufanya hivyo tangu uhuru kwenye eneo hilo. Katika sherehe ya kufana ya kufuzu kwake iliyofanyika katika eneo la Ngatatek, Kajiado ya Kati, viongozi wa kidini walimpongeza chifu huyu kwa ukakamavu wake kwenye elimu. Aidha, walitoa wito kwa vijana kukumbatia elimu kama njia ya kupata ajira siku zijazo.
Kweli kabisa, wanafunzi wengi wamepotea njiani. Walianza kufika class 8, mara nyingi wanafunzi wa kike wanapotelea hapo kwa sababu ya ndoa mapema na pia kwa kushindwa na kuzaa kwa mapema. Hiyo ni challenge moja. Ya pili, wa vijana wetu wengi wa vijana wakimaliza class 8 wanaona kama hapo ndio wamefika.
Kulingana na Chaid Chausi ambaye ni daktari katika chuo hicho, amemtaja Daniel Kupai kuwa nguli aliyebobea katika masomo yake na juhudi zake zimenakili historia ya uhimili katika utendakazi wake na jamii kwa jumla.
We're so proud of the graduation of Senior Chief Kupai and so thrilled to be here celebrating today with him. Our university, KAG East University, desires to serve this area to bring technical training, theological training, business training, education, community development.
Innocent Ogaro, KTN News.